Yako ya kwanza au ya mwisho ambao unaikumbuka, mara ya mwisho umekuja Mwanza ilikuwa lini?
Ah, nilikuwa kwenye tour ya Mr. Burudani. I think, yeah, that's hiyo ni memory ambayo imestick kichwani kwa sababu ya moment ilikuwa nzuri. Ni connect family to family, friend to friend, people to people. Ilikuwa tu sio event but tutengeneza, it's like family day Mwanza. Ni kanda ya Ziwa ni moja kati ya sehemu ya familia yangu mimi, wamekuwa wakinisupport tangu siku ya kwanza. So every time nikiwa Mwanza, it's a vibe, it's a life, it's a good feelings. So yeah, thank God I'm here Mwanza again.
Karibu.
Tulikubaliana na baadhi ya watu ambao tulishirikiana nao. Nakumbuka ilikuwa na kipindi cha Wasafi Festival pia. So na Wasafi Festival ilikuwa ni moja kati ya sponsor wetu kwenye event. So tulikubaliana by the time wakianza wao festival ile, mi lazima ni stop ya kwangu na niende kwa support wao. So kwanza pia nilipanga kufanya mikoa michache kwa sababu ilikuwa ni tour ya kwanza. Yes.
Sawa, tuizungumzie kidogo kolabo yako na Marioo. Moment ikoje na mapokeo pia kwa watu yamekuwaje?
I make a big songs. I make hit song. And let me tell you this for the record. I mean, okay, nyimbo zangu huwa zinatoka ni nyimbo zote. Wakati utakuta kuna fujo nyingi sometimes au nyimbo nyingi sometimes, but at the end of the day utakuja kuikuta ndo nyimbo moja peke yake mtaani na itakaa muda mrefu kuzidi watu wote. So whatever it is going on, trust me, we got a big hit, we got a big song and it's doing well street. Nimetoka Dar es Salaam huko na nyimbo ambayo iko street saizi watu wanasikiliza, and I'm sure now Mwanza ndo nyimbo ambayo iko street inasikiliza kuliko nyimbo yoyote na sehemu nyingine yoyote. And for the record, I think East Africa, being a rapper na kwa hard work ambayo nimeifanya na heshima na kucommercialize mziki wa rap, I deserve respect. And the matter of fact is God has been good. Hata kama nalala couple years, I'm still number one. The matter of fact ndo, I mean, tunaongelea nini? Should I be brag kuwa namba moja? No, nitakuwa mjinga. Labda niongeze hard work tu tuende sehemu ambayo hatujawahi kufika. Lakini East Africa, I'm a number one. Everybody knows that. Na sio kwa sababu niko hapa nasema, no, kwa sababu ya hard work ambayo naweka. Sija focus kwenye vitu ambavyo sio sahihi, nimefocus kwenye mziki and I'm giving my people burudani and I'm here to doing that until the end.
Hivi nani huwa ambaye huwa anaua sana kati ya Ben Pol kwenye kolabo ama Marioo?
Hao watu wote ni wana vipaji vya hali ya juu sana na ni wanyama tofauti kwenye pori, so kila mmoja ana engo yake, atafit na atakupa 100%. So hakuna chochote cha kujudge wala kuuliza swali kati yao, ni kuweka heshima tu. I respect Marioo, is my young brother, namuona anakuwa. I was there, show him love and support him. And now I'm very proud of him. He's a big man. He's running things, running shows, he's doing big things. And as well kwa Ben Pol coming out, sikata tamaa mpaka sasa hivi. So hao ni watu ambao kwanza I'm comfortable being around with him, kufanya nao kazi.
Tuliwahi pia kusikia kulikuwa na kolabo yako na Diamond Platnumz. Hii imeishia wapi?
Ah, no. That's Diamond Platnumz ni officially kibiashara ni bosi wa Zuchu. Mimi niko na wimbo na Zuchu. So whatever happened kwa mimi na Zuchu kutoka kwa ajili ya Zuchu, I thank God she has a respect for me and so do I have a respect for her. Kama malkia mwenye kipaji kwenye nchi yetu, she's the number one artist. She's doing great. Lakini beside all that respect na kila kitu, yuko kwenye himaya ya biashara, empire ya watu ambao wameitengeneza, wamemtengeneza yeye. So I go to him for the respect and na yeye ndo ali okay fine, you guys can link up and fanya kazi. So by the time nyimbo inatoka, we go to the person that amefanya kazi, fanya kazi. That's it. There wasn't nothing for me and Diamond, no. It's me and Zuchu, Romeo. One of the biggest song, another. Kanda ya Ziwa mimi ni sehemu yangu ya vibe. I love this place, this place love me so much. Come on. Mimi ni wa nyumbani mzee wangu. Mimi ni wa kunyumba hapa. So tunaongea lugha moja na watu wangu and then we just here to enjoy this life and music.
Okay.
That's it.
Tuliwahi pia kusikia kwamba Darassa ni kwamba hatumii simu. Hii imekaa vipi na una communicate vipi na watu?
Unajua sitaki kufanya kila kitu. Kuna department, mimi nafanya kazi kwenye kampuni, taasisi na watu.
And I'm growing, nashukuru Mungu kwenye kukua. Watu wana majukumu yao kufanya, so I just napunguza uzito tu kwenye mabega yangu. Somebody else gotta do something. You know, nowadays unatumia bando lako mwenyewe na ukikosa unakuwa kama vile mteja, you miss something, unaona kabisa da, siko Instagram, siko wapi. You work so hard kuhakikisha unakuwa Instagram, unakuwa wapi. Instagram haikufanyiwe kazi chochote, au pengine katika watu 10 ambao Instagram inawatengenezea hela wanakuwa watano tu au wanne, lakini a lot of people wanaitengenezea hela Instagram na kila sehemu ambako wanakwenda. So ask yourself, hizo vitu ambavyo unazitengenezea budget na nini na nini, nini zinakurudishia wewe? Ziko njia nyingi sana unaweza kuenjoy. So mimi nimechagua la enjoy somewhere else. So lazima habari yako nifikie, so lazima maisha yako nifikie, have to be me somewhere. Lazima mtu awe free somehow. So sikosi kitu. I'm just enjoying this life. Natengeneza sheria zangu, natengeneza maneno yangu, picha zangu, everything is about me. So yeah, sure. I don't use phone. Kitu cha kwanza tufanye kazi. Si muziki wetu uko mbali sana. Do you know sisi ndo nchi ambayo let's say mashabiki wetu au tunauza muziki wetu kwa watu kwenye platform ambazo hazitengenezi pesa wala sio za heshima duniani. Boomplay, YouTube, Audiomack, hamna mtu anaziheshimu duniani, na sisi ndo tunauza muziki sana. Sehemu ziko Spotify, iTunes, wapi ambazo dunia ina kurespect as an artist ukiwa na customer kule, na bado ni sehemu ambayo peke yake unaweza kutengeneza hela ya muziki. Baada tuko huko na watu ambao tuko pengine ni wachache sana. So tuna kazi kubwa ya kufanya. Sehemu sahihi zifanyiwe kazi, tusifocus kwenye wrong thing. Kwa kuibiana sio kitu ambacho mimi nitakisupport au nitakiheshimu, ila hard work ndio kitu ambacho nitakiheshimu. Kwa tupeane love, tupeane support, tupeane njia. Kama ni kweli mtu atachukuliwa kitu chake, which means atarudishwa nyuma. Hata street, kama umeanika nguo yako ukaamka asubuhi ukamwambia mtu kapita nayo, definitely anakukata, anakuharibia namna moja au nyingine ya kwako. So for the love of God, wezi tuacheni wezi, wavivu tufanyeni kazi. There's a lot tunaweza kupata kwa kujituma na kupendana pia.
Tupe comment yako kidogo hapa kuhusiana na msanii Rich Mavoko.
First of all, I got the love for Richie. And secondly, heshima nilokuwa nayo kwa Richie, sina hata nafasi ya kumjudge au kumwongelea chochote. I will say it, I wish you well, brother. Kama alifanya akiwa kwenye mazingira mabaya, I wish him well, brother. Kama alifanya akiwa kwenye mazingira mazuri, I wish him well. Na namtakia neema zote kwenye kipaji chake na sanaa yake. Who am I to talk about Richie now? Yeah, tunasahau sana. Mostly tunafanya vitu vile vile. Tukitoa nyimbo tunakwenda club ambazo ziko Dar es Salaam kwa majirani zetu. So me I decide, okay fine, this time around nitakwenda Mwanza and a few places ambazo nitasema nitakwenda pale, nitakwenda pale. Nataka kushare nao hii vibe ya news. This big tune, this wave is coming now. So niko pale, excuse me, and you know ambacho tunachokifanya, confidence yetu unaijua, uwezo wetu unaujua, delivery yetu unaijua, power yetu unaijua. We are so powerful kwenye kipaji chetu, unless kama unacheza kung fu, but kama you are rapping, come on, come on, don't talk to me. You know, it's too late. Don't talk to me. So Mr. Burudani is here Mwanza, and you know what's about to happen. Malaika, come, let's have a news for you. Au hujasikia mambo fasheni mjini, kidume katinga big.